Na mtazamaji, karibu katika sehemu yetu ya pili, tuendelee kukuarifu na taarifa ambazo tumekuandalia jioni ya leo. Ole wako mtazamaji, iwapo umepatikana ukifaidika na watu ambao wanaombaomba katikati mwa jiji la Nairobi, kwenye kile ambacho kimeibuka kuwa idadi kubwa ya watu ambao wanaombaomba mitaani ni wenye asili ya Kitanzania. Kaunti ya Nairobi imeapa kukabiliana na tatizo sugu la watu kwenye operesheni Fagia Omba Omba ambayo iliyoanza saa 10 alfajiri hii leo.
Nimetoka Tanzania.
Salim Seber na Masanja Seli walio na ulemavu wa miguu ni miongoni mwa Watanzania 38 wanaoishi na ulemavu mbalimbali waliokuwa wametoa maelezo yao kati ya watu zaidi ya 80 waliokuwa wakiendelea kusajiliwa katika ukumbi wa Waithaka. Hii ilikuwa ni baada ya kutiwa mbaroni alfajiri ya Alhamisi walipokuwa wakiingia katika mitaa ya jiji la Nairobi tayari kuanza biashara zao za ombaomba.
Mume wangu tulipatana naye kwa street, tukazungumza, tukaanza kuishi, tukaanza kukaa naye pamoja. Mungu ametujalia na watoto wawili, lakini wako children's home. Walichukuliwa na polisi kwa sababu maisha ilikuwa magumu, hatungeweza kukaa na watoto tano. Mume wangu ni mlemavu, hana mguu, mimi pia ni mlemavu.
Kwa mwezi inategemeana na unachokipata. Unaweza ukapata kwa mwezi hata 5,000, 10,000, na inakusaidia. Mnachokipata mnakigawanyisha, mnakula, kingine mnatumia watoto nyumbani, kingine kinachobakia mnalipa kodi ya nyumba.
Wazee wa umri wa makamo, watoto walio na umri wa kuanza shule, wake kwa waume, haya yalikuwa makao yao mpya. Kitengo cha masuala ya jamii katika kaunti ya jiji la Nairobi kilichoongoza operesheni hiyo inayonuia kukabiliana na kizungumkuti cha familia hizo kikapa kuvamia ngome za baadhi ya familia hizo katika mitaa ya Shauri Moyo na Kariobangi.
Na tutakuwa tunawasiliana na serikali ya Tanzania ili tuone ni vipi ambavyo tutawaregeshea wananchi wao kwa unyenyekevu sana, kwa sababu sio fair kuipa jiji la Nairobi mzigo kama huo. Kuna mlemavu yeyote Mkenya ambaye ameregister na National Council for Persons with Disability anaruhusiwa kukua ameketi kwenye tarmac Nairobi anafanya kazi ya kuombaomba.
Shika, shika, arudishwe huko.
Wakati mmoja baadhi ya familia hizo zilipinga vikali hatua hiyo. Serikali ya kaunti ya Nairobi imelaumiwa kwa kuzembea katika kukabiliana na ongezeko la familia zinazorandaranda na zile zinazoombaomba ambazo mara nyingi zimeonekana kuchangia pakubwa katika kudorora kwa usalama jijini. Je, kaunti ya jiji itaweza kukabili familia hizo? Cecily Wakesho, KTN News.
Na kwingineko mtazamaji, mwanamume mwenye umri wa miaka 30 aliwakatakata wanawe watatu kwa panga katika kijiji cha Musungu eneo la Malava kabla ya kukamatwa na maafisa wa polisi. Polisi imedai kuwa mkewe alichelewa baada ya kwenda disco Matanga. Mwanahabari mwenzangu Willy Lusige na taarifa hiyo.
Lucy Mwema alipoondoka kwake kwenda kuhudhuria disko la kuchangisha fedha za matanga kwa jirani yake, hakutarajia msiba ulikuwa unamsubiria asubuhi baada ya kuchelewa kufika nyumbani mida ya saa 6 usiku kama alivyokubaliana na mmewe. Sasa wanawe watatu wenye miaka 4, 9 na 11 mtawalia wako katika hali mbaya hospitalini baada ya baba yao ambaye ni mmiliki wa maduka mawili ya kuuza nyama kuwakatakata kwa upanga majogoo walipokuwa wanajiandaa kwenda shuleni kwa kile kinachodaiwa kuwa hasira ya kuchelewa kwa mkewe.
Akapata mtoto amelazwa hapo, anafahamu, ame bleed. Nikamuuliza nini mbaya, mtoto akaniambia mama, baba ameniua. Nikamwambia kwani nini mbaya? Akaniambia baba amenikatakata na panga, baba ni mgonjwa, anapika manduru, anagonga gonga kila kitu kwa nyumba.
Baada ya watoto hao kuokolewa na majirani, walikimbizwa katika hospitali ya Malava walikotibiwa na baadaye wawili kati yao wakiwemo mchanga zaidi wakipelekwa katika hospitali ya rufaa ya Eldoret kutokana na ukubwa wa majeraha waliokuwa nayo.
Mke wake alimwacha akaenda shughuli za matanga zinaitwa disco matanga. Mzee alibaki peke yake kwa nyumba, na pengine masaa ya usiku akastuka, yeye yuko peke yake na watoto peke yake, na sijui ni shetani mgani, kwa maana alichukua panga akaanza kukatakata wale watoto 9. Alimkatakata mara nyingi kichwa na miguu yote miwili, alafu akamkata pia mkono upande wa kulia.
Mshukiwa alitiwa mbaroni akisubiri kufunguliwa mashtaka, huku familia yake ikidai kuwa amekuwa mtu mwenye hasira na mara kwa mara akitishia kuwakatakata.
Si wakati ya jana peke yake. Siku moja tulimpata Shinyalu kama ametoa manguo, wakashika yeye wakapeleka Kakamega hospital, kakaa huko, wakamwambia wachana na pombe, kifua yake haiwezi kubeba pombe, alafu akikunywa pombe anaona vitu kama mashetani.
Kisa hiki kinatokea siku moja baada ya kijana wa umri wa miaka 25 kumpiga babake, mamake na jirani yao kwa fimbo na kuwaua papo hapo kabla ya yeye kuuawa katika kijiji cha Siritanyi, Kanduyi katika kaunti jirani ya Bungoma. Willy Lusige, KTN News, Malava.
Mtazamaji, wakazi kutoka katika kaunti ya Mandera wameomba misaada kutoka kwa wahisani kufuatia mafuriko ambayo yamesomba mimea yao mashambani na kusababisha uwepo wa uhaba wa chakula sehemu hiyo. Mwanahabari Stanley Mbishu ndio mwanzo amerejea kutoka katika sehemu ya Mandera na ametuandalia taarifa ifuatayo.
Wakulima wanakadiria hasara kubwa baada ya ekari zaidi ya 700 za mimea kusombwa na maji.
What we are seeing here is a replica of what we will see in Kalalio, what we will see in Gadudia, and what we will see in other areas. Therefore, we need a sustainable solution to these perennial floods and havoc caused by the rains.
Mashamba ya Libei na Galileo ndiyo mashamba yanayotegemewa pakubwa na yaliyo na rutuba, lakini sasa hamna chakula.
Upande mmoja tulikuwa tunaweka kitu kama watermelon, upande mwingine nyanya, upande hiyo mwingine kitu kama mahindi, beans, kila kitu. Na sasa hii hakuna kitu chochote tuko nayo. Na wakati tunatoa ile chakula tulikuwa tunatoa shambani, tulikuwa tunapeleka Mandera kuuza. Ndio tulikuwa tunalipia watoto wetu school fee. Na sasa hii hakuna kitu tuko nayo. Hata watoto hawajaenda shule.
Sokoni hali ya ukosefu wa chakula imeanza kudhihirika. Hasara ya mvua inayoendelea kunyesha imewalazimu wachuuzi katika masoko kuagiza bidhaa kutoka mji wa Nairobi kwa gharama kubwa, huku wanunuzi wakigharamika zaidi.
Mbeleni tulikuwa tunapata kitunguu na shilingi 30 ama 20. Saa hii venye mvua ilinyesha na mfuriko ilikuwa mingi, tunapata kitunguu na 150 shillings, 150. Na wananchi wameshinda hata kununua.
Hakuna kitu inauza, watu wataumia na njaa. Yes, tunataka serikali asaidie. Asaidie serikali si ni inasaidia maskini yake.
Kando na ukosefu wa chakula ni maafa yanayosababishwa na mafuriko. Watoto wawili wa miaka 13 na 14 wamesombwa na mafuriko.
The county government as well has to do more in terms of reclamation of farmlands that were lost to these heavy floods and rains. On my part as a member of parliament, I came to visit this place and I intend to support them through the distribution of mosquito nets, because mosquitoes have now become a menace in this part of the constituency.
Stanley Mbichu, KTN News, Mandera.
Mtazamaji, kwenye muda usiokuwa mrefu tutaungana na mwanahabari mwenzangu anayefuatilia taarifa ambayo itakujia kuhusiana na wahadhiri. Ule muungano wa wahadhiri wameitisha mkutano na wanahabari. Huenda tunaarifiwa kwamba wakasitisha ule mgomo wao ambao wamekuwa nao kuanzia mwezi wa Januari mwaka huu. Hata hivyo, tutaendelea kufuatilia taarifa hii wakati ambapo itakuwa tayari, tutakuwa wenye kukuletea kwa njia ya moja kwa moja. Mtazamaji, hizi ni taarifa ambazo mnazozipokea hivi sasa na tutakuwa ni wenye kukuletea kwenye muda usiokuwa mrefu. Tukiendelea na taarifa zaidi, mtazamaji, acha nikupeleke sehemu ya Masinga kule ambako taarifa zinaarifu kwamba kuna lile bwawa katika sehemu hiyo ambapo mwanahabari mwenzangu George Maringa aliyoko katika eneo la bwawa la Masinga ili kutujuza mapema hii leo aliweza kututumia taarifa kutujuza hali jinsi ilivyo kutoka maeneo hayo, hasa baada ya maji kuachiliwa kutoka na ili kupunguza uzito wa maji katika bwawa hilo. Hebu tusikize taarifa ambayo aliweza kututumia mapema hii leo.
Leo ni siku yetu ya pili hapa katika bwawa la Masinga, na bila shaka tahadhari iliyokuwa imetolewa na serikali kwamba bwawa hili litajaa, bila shaka limejaa.
Hata hivyo, mtafaruku ambao umekuwa ukizingira bwawa hili ni iwapo linasababisha mafuriko katika maeneo ya Garissa na Tana River. Tuliweza kuzungumza na Stephen Githaiga ambaye pia ni mhandisi ama mkurugenzi wa kampuni ya Tana River ambaye alisisitiza kwamba bwawa hili halisababishi mafuriko. Tunaomba utueleze haswa kama kwa sayansi ama kwa jumla ni nini kinachoendelea hapa.
Thank you. This dam was constructed in 1982. That's the time it was commissioned. As you can see it now, maji imejaa kabisa at the level of 1.5 billion cumecs of water. That's huge water. Lakini it was set in such a way that it cannot destroy the wall, the dam wall. The way you are referring that the dam wall is in a burst, it cannot burst. It will not burst. It has never busted and will never be. Hii maji ikiwa mingi sana, mingi kabisa, ikiwa mingi kabisa, there is an extra emergency spillway upstream there, near the trees up there. It has never been used any time. This has never reached the maximum so that we open the other one. It has never been used. Sahi Kiabere ilianza kuspill 3 days back. Lakini hapo before it started spilling, huko chini kuna mafuriko. The time it started, Kiabere started about a month back. It started spilling. Said one week before it started spilling, kulikuwa na mafuriko downstream in the Tana Delta. The issue nauliza ni nini? Ni nini? Sababu if it is not spilling, then there is no cause of flooding based on the upstream dams, hizi tano. The difference, I don't want people to know all over the country, I want people to know very, very clearly that the mafuriko ile yuko chini Garissa, yuko Tana Delta, the cause of that is not here. This water is very true. The cause of that, because this water is managed. It's managed all the way up to Kiabere. But downstream of Kiabere, hapo chini ya Kiabere, kuna mito nane. Mito nane kubwa sana. Ile inatoka the eastern side of Mount Kenya na Nyambene Hills, all of them. Very huge rivers. And these rivers are not tapped by any dam.
Itafahamika kwamba bwawa husaidia kupunguza kiwango cha maji yanayoingia mtoni, kwani maji haya yanatoka mto Tana na kisha kurejea mto Tana. Na hivyo basi mito hiyo minane pana haja yake kupata bwawa zake. Serikali ilikuwa imetangaza kuwa bwawa hili litakuwa limejaa hapo kesho ama siku ya Ijumaa, lakini wakurugenzi vilevile wasimamizi wa bwawa hili wanasema kwamba bado haijafikia kile kiwango cha juu zaidi, kwani maji yanatarajia ama kufika katika kiwango cha juu zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Kutoka bwawa la Masinga, mimi ni George Maringa.
Tukiachana na hayo, wazazi wa shule ya msingi ya Sigaon katika kaunti ya Uasin Gishu mapema hii leo waliandamana na kusimamisha masomo shuleni humo kama njia mojawapo ya kumfurusha mwalimu mkuu wa shule hiyo. Wazazi hao wanadai kwamba mwalimu mkuu amekuwa akifuja pesa za shule na vilevile akitumia vibaya mamlaka yake. Lakini kwa upande wake mwalimu mkuu huyo alisema kwamba ni siasa tu za kumpaka tope. Mwanahabari Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Wanasema kwamba mgomba haushindwi na mkungu wake, lakini katika eneo la Matunda, kaunti ya Uasin Gishu, matunda ya masomo yameonekana kuwa shubiri kwa wazazi hawa wa shule ya msingi ya Sigoin. Kibaya zaidi ni kwamba wazazi hawa wamemnyoshea kidole cha lawama mwalimu mkuu wa shule kisa kwamba anafuja pesa za shule na kuiandikisha matokeo mabaya. Hapa wakatishia kuvua nguo zao ili kupaza sauti zao.
Hata walimu wenye wafunzi waende nyumbani, waende nyumbani, ama tutoe nguo, ama tutoe nguo. Kuna wengi wenye walisoma hapa, si ati mtu mmoja mwenye alisoma. Mnajifanya mlisoma, hata masomo yenu imekuwa mzee. Muende nyumbani. Kuna mtoto mwenye alianguka, alipata marks 120. Imagine hata hajui kusoma kitu. Sasa mwingine ako tena class 8, achaandika, ameandika subject mbili tangu akuje.
Mahali alitoka alifukushwa. Alitolewa shule ambayo inaitwa Kipketiengwet, akafurushwa akakuja mahali hapa, na mahali hapa pia tunaona aendelea kuleta shida.
Shughuli za masomo zikasitishwa baada ya wazazi hawa kuvamia shule yenyewe. Kando na ubadhirifu wa fedha, walimu wanadaiwa kulaza damu na majengo mabovu shuleni.
Watoto.
Wanatuambia hii shule yetu ni namba mkia. Sasa tumejiuliza, hata kama mtoto nilisa, hii watoto wote ni ya mama moja. Mbona hii watoto wote ni ya nyumba moja? Mbona wakakuwa mkia kila siku?
Sisi tunasema imetutosha. Kerich na timu yake watoke.
Kutia msumari moto kwenye kidonda, wanafunzi wa madarasa mawili wamelazimika kutumia darasa moja, hivyo wanafunzi kudhikika katika kusoma kwao. Jitihada zetu za kutafuta majibu kutoka kwa mwalimu mkuu nusura zitumbukie nyongo, lakini hatimaye tukampata mwalimu mkuu anayetuhumiwa akiwa kajificha ofisini.
Hata wale ambao walikuweko hawajatakikana tangu mwanzo. So that is witch hunting, kwa sababu nimesikia tangu last year.
Wanasema kwamba nazi mbovu harabu ya nzima. Sasa wanamtaka waziri wa elimu Amina Mohamed kuingilia kati na kutatua tata ambayo sasa inatishia kuvuruga mustakabali wa wanafunzi. Elvis Kosgei, KTN News, katika shule ya msingi ya Sigaon, kaunti ya Uasin Gishu.
Mtazamaji, mwezi mtukufu wa Ramadhani katika miji mingi ukanda wa pwani hubadilisha jinsi biashara zinavyoendeshwa, haswa zile za chakula. Baadhi ya mahoteli tajika za mapishi ya Uswahilini zimefungwa huku wauza tende na vyakula kama mkate wa sinia na matobosha vikipendelewa sana. Mwanahabari mwenzangu Francis Mtalaki anaarifu kutoka kaunti ya Malindi.
Ni msimu mwingine wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, msimu ambao Waislamu nchini hujumuika na wenzao kote duniani kufunga, kula na kunywa.
Ramadhani tunashukuru mzuri sana.
Ni umekuja ni mzuri, tunaofurahia kwa sababu ukiingia kama hivi basi hata sisi maskini nao pia huwa tunapata riski.
Uswahilini kwenye baadhi ya barabara utapata bidhaa kama vile tende na vyakula kama vile mkate wa sinia, mahamri, juisi, bajia, matobosha, kaimati na mitahi vinavyokwenda na kahawa thungu vimesheheni vyakula muhimu katika msimu huu.
Kuna mapochopocho hii imepangwa kwa wale ambao wamefunga waje wafungue mwadhini, alafu wakitoka hapa sasa ndo anaenda nyumbani kupiga mapilao, lakini hizi ni za kufungulia, ni kama starter hizi sasa.
Hii ya kufungula mwadhini, tununua vitu kufungula mwadhini.
Haya huwa ni mambo ambayo tunachukua ni vitu vya kufuturu baada ya kuadhiniwa.
Kwa wapenda vyakula kama vile pilau na biriani au biri wasemavyo Waswahili, itakubidi uwe na subra angalau kwa siku 30 hivi, kwani maeneo mengi yanayosifika sana kwa mapishi haya yamefungwa. Maeneo mengi tuliyoyatembelea, ujumbe huu ndio uliotukaribisha.
Kwa msimu huu wengi wanafunga kwa sababu sasa hakuna alaye mchana, watu wanakula jioni, na isitoshe hakuna yule ambaye anaweza kwenda kule. Watu jioni ikifika wanaenda kula kwao.
Baada ya mwadhini pa kukimbilia ni hapa ambapo kuna baadhi ya mapochopocho ya Uswahilini, na kwa wewe mtazamaji ambaye ni mpenda pilau na biriani, basi itakulazimu uweze kujipikia nyumbani au uweze kungoja hadi mwezi mtukufu wa Ramadhan kukamilika. Francis Mtalaki, KTN News, Malindi, kutoka kaunti ya Kilifi.
Mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Hizi ni taarifa ambazo tumeweza kukuandalia siku hii ya leo kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini. Asante sana kwa kutazama. Kesho pia ni siku, naomba tukutane tena ili tukuarifu na namna siku itakavyosonga na taarifa hapa KTN News. Naitwa Ali Manzu, endelea kuwa nasi kwenye muda usiokuwa mrefu makala ya Untold Stories ambayo kiletewa na mwanahabari mwenzangu Duncan Khaemba yanakujia, hivyo basi endelea kutazama.